Kuja hapa kwa sababu mtoto wetu amepotea, is now 3 weeks. Mwenye ameiba huyo mtoto ako naye hapa wiki 3, hatujui nini inaendelea. Lakini kufika hapa na tumekuja na watu wa KUPPET ambao ndio walimu wanafanya kazi na huyu mzee ambaye ana shida. Kufika hapa polisi wa matako matatu. Kufika hapa kuna mama hapa, polisi wa matako Makubwa. IG, IG, IG. Huyu mama ambaye ametutukana leo, mimi ni MCA wa Airport Ward. Mimi ni MCA wa Airport Ward. Mimi ni kiongozi. Ati wanatutu
Naam, ndugu watazamaji wa Van TV Media, kuna story iliweza kutokea maeneo ya Mombasa, hapa Mombasa, kwenye Changamwe constituency, Magongo mwisho, pale ambapo mtoto aliweza kupotea. Since inasemekana mtoto aliweza kupotea kuanzia siku za sikukuu pale 2025 hivi. Mtoto aliweza kupotea maeneo yale ya Bokole, Mombasa hapa Changamwe constituency. Mtoto ameweza kupotea na ametafutwa na mamake mzazi, mtoto akakosekana kupatikana. Kasemekana kuwa report iweze kupelekwa kwa chief na assistant chief ili waweze kutengeza ile enforcement ya at least mtoto aweze kupatikana. But inasemekana kuwa mtoto huyo mwenye aliweza kupoteza mtoto ama mwenye aliweza kuchukua mtoto ama aliweza kuiba huo mtoto, kuna vile aliweza kupatikana, wakaweza kushikwa na kupeleka police station ya Changamwe, kama unavyoona video ama kama umevyoona hiyo video yenye imekuwa pale. Huyo mwenye anaongea ni MCA tu wa maeneo ya Potteries Ward, akielezea tu jinsi mambo yalivyokuwa, jinsi mtoto mwenye aliweza kuchukua mtoto, jinsi aliweza kupelekwa hapo kwenye police station ya Changamwe, na mtoto wenyewe au jamaa mwenyewe akaweza kuachiliwa pale na askari, inavyosemekana kuwa ni askari wa kike pale, yeye ndiye ameweza kumwachilia huyo mshukiwa. Hili ni swali letu tu. Je, polisi anachukuaje ile jukumu la kuweza kumwachilia nini mshtakiwa tu mwenye ameweza kufanya kile kitendo cha mtoto kuweza kupotea, na ni mtu tuseme ni aina ya kike. Kama jinsi tunajua mama ndiye anajua uchungu wa mtoto. Huyu ni mwanamke ndo ameweza kumwachilia yule mshukiwa pale. Swali tu likawa tunajiuliza tu, je, polisi pale Changamwe police station kama ni ukweli aliweza kumwachilia huyo mshukiwa, je, wanahusika kwa kitendo cha watoto kupotea? Hili ni swali tu lenye wengi tumeweza kujiuliza. Kama askari anaweza kuachilia yule mshukiwa mwenye inasemekana aliweza kumchukua mtoto, yule mshukiwa mwenye ameweza kufanya wazazi wa ule mtoto wameshinda bila kula since that day 2025, 2024 till now January. Wiki karibia 3 hivi mtoto amepotea pale. Kama wewe ni mzazi hauna ile hamu ya kula, kama wewe ni mzazi umekaa tu na stress, haujui utaanzia wapi, haujui utafanyaje, alafu polisi aweze kumwachilia yule mtoto ni mshukiwa mwenye inakisiwa kuwa yeye ndiye aliweza kuchukua mtoto ama yeye ndiye aliweza kuhusika kwenye njia moja wala nyingine kwenye hicho kitendo. Je, police station ya Changamwe watu wataichukulia vipi? Police station ya Changamwe watu waichukulia vipi? Pia tunaomba tu yani sekta nyingine ziweze kuingilia ili mzazi aweze kupata mtoto wake, ili mzazi aweze kujua mbivu na mbichi, je, wapi Aliko mtoto wake. Sisi kama wana Van TV Media tungeomba tu serikali iweze kuingilia ndani, tungeomba tu kama county iweze kuingilia ndani, jinsi tumeweza kumwona huyu MCA Bomoa ameweza kuingilia ndani kwenye hii kesi, na pia tukaweza kumwona pale mbunge tu wa Changamwe pia aliweza ku hudhuria tu lile tukio na kuweza pia naye kuweza kusukuma, kupeana ule msukumo tu wa polisi wa Changamwe waweze ku make sure huyo mtoto ameweza kupatikana pale, ama mtoto ameweza kukabidhiwa kwa wazazi wake. Wazazi wamekaa since 2024 December tarehe 24 hivi mpaka kwa sasa Januari, mtoto hajawahi kupatikana, mtoto hajawahi julikana pale alipo. Na pia police station ya Changamwe iweze ku tafuta jinsi mbinu jinsi inaweza mpata yule mshukiwa ambaye inasemekana ni mshukiwa, iweze kumtia ndani na pia aweze kuelezea palipo mtoto. Hili ni swala gumu sana, hili ni swala gumu sana ambalo limeweza kutokea tu kwenye familia moja ya watu mafamilia moja kutoka pale maeneo ya Magongo Mwisho. Kama wana Van TV Media tunaomba tu serikali na tunaomba tu ikiwa wewe ni mtizamaji hapa na umeweza kupatana na mtoto ambaye anakisiwa kupotea, uweze kutuma tu yani ripoti pale kwenye police station iliyo karibu na wewe, na in case unaweza kuwa unajua jinsi mtoto ama penye mtoto alipo, unaweza tuma tu ripoti ama unaweza tafuta tu mbinu tu yenye inaweza kumfikia mamake mzazi. Ni uchungu sana, ni uchungu sana kama wa mzazi kuweza kumpoteza mtoto kiwango hicho, kumpoteza tu mtoto kwenye njia ambayo haieleweki pale. Kama wana Van TV Media tunaomba tu mtoto aweze kupatikana na pia aweze kukabidhiwa kwa wazazi wake.
Na shida kufika hapa, polisi wa matako matatu.